Nilipo kweli na hiyo kamba kweli ya kuruka.
Usisahau kubonyeza alama ya subscribe Kalamu TV Online.
Hiyo kamba tu mimi mwenyewe nilipewa, hata sisi hata vingine hata hatujahusika. Sijarudisha. Ya kuruka tu zile kamba za watoto za kuruka zile. Unakuja tu tulipewa bure. Sasa kwa watu hatuwezi ona kama tuweze tukaza sasa tukasema ni hivyo, lakini sio mama maana tu sisi tunaomba tu na watu waendelee kuomba tu, kama ni hilo litaisha tu, kwa sababu tumwamini Mungu. Narudisha na mtafuta mtu alionipa simuoni, lakini hapo hivi kwenye sio kila mtu aliiba, sababu kila mtu alikuwa nyumbani, wengine ni geti kali, watu wengine ni watu wa geti kali. Wao hawezi toka, lakini si unaweza ukatoka tu kutana na rafiki yako akwambia shika hii kamba, lakini hujui kamba imetoka wapi. Ndio hivyo, ndio maana mimi kila mtu huku sasa hivi ukipita huku vijana wamepungua, yani hawana ile moyo wa kufanya hata kazi, wanawaza. Kwa sababu sasa ukisema boda boda, boda boda ndo kazi za watu, watu wanakula, watu wengine wamesoma na ma PhD, wengine ni madokta, boda boda ndo inawalisha watoto wao, inawasomesha. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali tusaidie kuhusu hilo swala.
Wapo huenda naona wasiwasi.
Mimi naona wasiwasi kwa sababu mimi na kamba pale ndani ya kuruka. Sijui imetoka wapi, mimi na wasiwasi. Tusaidieni tu. Asante ase.
Jina naitwa Mary Kimaro. Mimi ni mwolewa huku Meru. Mimi wito wangu wa vijana nilikuwa naomba tu kwa kweli Mungu hawasaidie na awabadilishe wasimame katika mwelekeo wa Mungu. Pia tunaomba jamani, kama kuna huyo mtu aliyefanya hilo jambo awasamee vijana. Kwa kweli imezidi, hasa huku Meru wamekufa sana. Kwa hiyo tunaomba tu kwa vyovyote mumtafute, muombe awasamee. Inatuumiza sana kwa kweli, maana tunakosa nguvu kazi. Maana hao vijana ndio msaada wetu. Sasa kama wataisha wote tutasaidiwa na kina nani? Maana tunawategemea wao.
Bwana, naitwa Fanuel Edward Mbise. Wasingisi, kijiji cha Malala. Vifo hivi vya vijana bwana, kwa sasa inatupa headache sana. Kwa maana hatujui vitu wanavyovifanya navyo ni vigumu. Hawatambuliki kwa sababu sasa watu wamekuwa wengi. Sasa hivi watu wamekuwa wengi, wameamua kwa maamuzi yao wanayoyafanya, labda serikali iingilie kati. Yani mtu ambaye anataka bwana akarudishe ile mali aliyochukua pale tu, hamna mtu yote ana shida na mtu. Wewe rudisha tu kitu ambacho kama kimeibiwa na nini na nini, urudishe pale. Biashara hii iishe. Kwa sema na washili Meru inatakiwa wakae hao washili kule upande ule. Kule kwa Wamasai kule. Wakae na huku wakae ili wajue swala hili linakuweje. Washili wa mila wakae wajue tatizo hili linakuweje, kwa sababu vijana wataisha.
Kwa majina naitwa Clement Manang, ni mkazi wa hapa Malala. Hapa tuko kitongoji cha Chemchem, tumekuja kumzika mjomba wangu ambaye ni Deo. Nikizungumzia matukio yanayotukia, kwa kweli yamekuwa mengi, lakini pia na maneno yamekuwa mengi. Wapo wanaosema kwamba matukio yanahusishwa na wizi wa tarehe 29 kwenye sheli ya Panoni. Inaweza ikawa ni kweli, lakini sio kweli. Kwa sababu ni kitu kimoja tu inabidi tujiulize. Kuna bwana ambaye ni rafiki yangu kabisa mimi. Inasemekana kwamba alichukua gari akaenda kujaza mafuta pale Panoni na mitungi ya gesi. Lakini kwa uhakika yule bwana kufanya hivyo. Sasa kila tukio linavyotokea kwa maana ya msiba kwenye huu mtaa inahusishwa na ishu za Panoni. Sikatai kwamba vijana ni waharibifu, lakini sasa kwa namna ambavyo maneno yanazungumzwa yamekuwa too much. Ndugu mwandishi wa habari, unakumbuka tarehe 29 tukio la maandamano lilivyotokea? Hakuna kata ambayo ilikuwa ni tulivu kama kata ya Sela Singisi. Nyewe wenyewe ni mashahidi. Labda kilichotokea ni watu kuwasha moto kule barabarani kwa maana ya matairi na vitu vidogo vidogo kama hivyo. Lakini kwa maana ya huu mtaa maduka kuvunjwa, watu labda kupigwa risasi na mambo mengine kama hayakutokea. Na mkitaka kujua hili kwa ushahidi kabisa, kaulizeni kituo cha polisi Usa pale watawaambia, au kituo cha polisi Tengeru pale watawaambia. Linapotokea swala kama hili lazima uitishe Watu wako wa karibu uweze kuwauliza kama walihusika. Lakini vijana wengi tunapowauliza wanakana, wanakataa kwamba wakuhusika na haya mambo. Kwa sababu ndugu mwandishi wa habari, leo umekutana na mimi, leo umeniuliza, leo naweza nikazungumza katika upande wa pili, lakini klipu zilizotangulia hawa vijana walikuwa wanalaumiwa kwa 100%, lakini watu ni kama wanakwepa uwajibikaji. Kuna mzee wa kimila ambaye ni nafikiri ni kiongozi wa rika la vijana. Mimi nilikuwa nataka kumwambia kwamba yembo aende kwenye ishu za msingi. Sawa, hawa wadogo zetu wanakufa, lakini kwa nini tunakataa kuingia kwenye chimbuko la haya matatizo? Kijana akimaliza darasa la 7 anachowaza ajira yake ni kwa bodaboda. Akimaliza form 4 ajira yake ni bodaboda. Form 6 mpaka chuo kikuu sasa hivi ni mabodaboda. Hivi kwa nini tusiangalie tatizo la msingi kwamba hapa ni ukosefu wa ajira? Bro, kijiwe kimoja sasa hivi kina bodaboda 50. Pale kijana wako anavyotoka nyumbani, wanavyokwenda kukutana kule kwenye kile kijiwe, lazima kuna mambo maovu wataenda kujadiliana kule. Sio wote ambao wanaokutana pale wana tabia njema. Kwa hiyo sisemi kwamba hawajafanya, lakini sio wote. Nafikiri kwa hesabu zangu za haraka haraka ni kama watano. Yeah.
Vijana wadogo.
Vijana wadogo.
Na huyu aliyefariki ana siku ngapi tangu amezikwa?
Huyu kijana leo tunayemzika leo alifariki siku kama ya leo, siku ya Jumamosi, kwa hiyo ana siku 7. Sasa sijajua ni yupi kwa sababu wapo kweli waliopata ajali, mmoja akafa ambaye ni driver, lakini aliyekuwa amembeba akawa amenusurika. Sasa sijajua kama kuna mwingine tofauti na huyu.
Ndio huyu sasa, kwa maana hiyo.
Oh.
Walikuwa wamebebana.
Walikuwa wamebebana ndio. Sasa ndio maana nakwambia ndugu mtangazaji, kila litakalotokea litahusishwa na mambo ya Panoni. Lakini tukikaa sasa kwa wakazi wa hapa Malala, tukianza kuchunguzana tabia ya kila mmoja hapa, kila mtu ana changamoto zake kwenye jamii.
Karibu.
Mimi bwana, mimi naitwa Frank Palanjo, ni mwenyeji wa hapa Sing'isi. Na kitu tulikuwa na hasi wa vijana tu kwamba wanavyolitaja jina la kusema kwamba kuna watu wameenda Panoni au wapi, tuombe tu Mungu au tumuombe yule mtu aliyefanyaje, aliyefanyiwa, kwa sababu wanahisi wanasema kwamba wao kuna action iliyofanyika na hatuna uhakika, lakini kama ni hivi basi tunaomba waombe msamaha tu ili wapate kupona.
Michael Steven, natokea Sing'isi Tengeru. Kweli si tunaumia kweli kuona mabraza zetu wanavyokufa hivi, haitupendezi kweli. Na huyo jamaa kweli sisi tumemwomba msamaha, tusamee. Na serikali tunaomba asiingilie kati, kwa sababu vijana wengi sana wanapotea damu yao. Yaani sasa hivi tumetoka tu kuzika msiba hapo juu, sasa hivi tena tumezika hapa, kweli haipendezi kweli. Kweli inaumiza brothers. Huyu brother ameacha familia yake, mtoto wenyewe ni mdogo hata hajaanza shule kweli. Brother, tunaomba tu mtufikishie ujumbe huko serikalini, watusaidie tu ili jambo tujue tunafanyaje. Na mbunge wetu Nassari jamani asikie tu sisi tunavyomwambia vijana wake, tulitokoza kupiga kura jamani, atusaidie ili jambo kweli. Alitupendezi kweli. Vijana wamekufa hapo karibu walipokaa, ni sasa hivi ukienda kwa shuhuda tu misiba iko kila mahali kweli. Hapo ukienda tu misiba iko hapa, misiba iko pale. Na hii sisi huku hata wa mabraza sisi hiyo siku tulikuwepo nao hata wakuwepo huko. Siku hiyo sisi tunaweza tukahisi ni hivyo kwa sababu mafuta yenyewe aliuziwa ni hayo, ndio maana tunaweza tukahisi ni hivyo. Kila mtu ameuziwa kila kitu. Mimi yenyewe
Usisahau kubonyeza alama ya subscribe Kalamu TV Online.